Naam, waligani fajetu wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri, tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupeana kupashana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi tu ni wewe kuwa pamoja na sisi kwa yale makubwa ambayo tunakusogezea time hii hapa. Hakikisha tu umesubscribe, kama bado hujasubscribe ume turn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Lakini pia nikukumbushe tuko na mengi makubwa ambayo tumekuandalia kwa hii wiki nzima, so hakikisha uko na sisi mpaka mwisho kwa ajili ya kuendelea kupata habari mbalimbali kutoka kwetu. Pia nikwambie kwamba tuko na habari za michezo, burudani, mikasa pamoja na mambo mengine kede kede utayapata hapa Fety Media. Cha msingi tu kukaa karibu na media yako hii pendwa ya Fety Media. Wacha nikukumbushe hatua muhimu za kuzifanya ili uendelee kuwa memba wa Fety Media ambaye hutopata shida ya kutafuta kusearch wala huku na kule, hapana. Unapo subscribe na turn on notification, basi utakuwa uko tayari kabisa ushaji elekeza hapa Fety Media kwa umakini zaidi. Leo tuko na habari kubwa ambayo tumemka nayo siku hii ya leo ikimhusu msanii mkubwa kutoka hapa nchini Tanzania, Diamond Platnumz, baada ya kuenguliwa au baada ya kutobahatika kuingia katika nominees za tuzo za Grammy. As you know, Grammy inatarajiwa kufanyika mwaka 2025, yani next year February ndo itafanyika tuzo hizo huko nchini Marekani. Umeona tulitegemea mengi makubwa tu kwamba kutokana na goma la Komasava, kutokana na ile collab ambayo ilikuwa iko ni remix collab ambayo alifanya pamoja na Jason Derulo from Marekani, tukawish kwamba okay, basi ikawe ni safari nzuri kwetu sisi wa Tanzania angalau kushiriki katika tuzo hizo zenye heshima zake nchini na hata nje ya nchi. Ukizungumzia tuzo zenyewe zimeandaliwa huko Marekani na ni tuzo kubwa ambazo wasanii wengi wakubwa duniani wanakuwa wanatamani kuondoka au kunyaka tuzo hizo, lakini mwisho wa siku bahati haikuwa ya kwetu na wenzetu wa Nigeria wanazidi kuendelea mbele zaidi. Bana, Diamond hajabahatika katika kategori yoyote, yani hayuko katika nominees katika hizo tuzo. Cha kuombea tu kwa upande wa Bongo Flava, tuendelee kupambana, tusikate tamaa, kwa sababu kunakuwa na vigingi vingi sana, vingi vingi sana kufikia ndoto za kuwakilisha taifa, ili mradi upate hata ile heshima, sababu heshima ambayo anapata Diamond Platnumz sio heshima ambayo inatakiwa haipati. Inabidi apate heshima zaidi ya hii ambayo watu tunakuwa wanampatia au tunakuwa tunampatia. So inabidi taifa kama taifa litambue katika upambanaji wa wasanii mbalimbali, si Diamond Platnumz tu, lakini pia hata wasanii wengine ambao wanapambana kwa ajili ya taifa, basi waendelee kuwapa support ili mziki wetu ufike pahala pazuri. Nigeria bana imekuwa ni nchi ambayo Grammy ni kama kitu cha mazoea kwao, kwamba hata kama wasipopata wote, lakini miongoni mwao watakaowakilisha they must kuchukua tuzo hizo katika nominees ambazo wapo au katika category ambazo wako. Kwa hiyo tumeona kina Tems, tumeona kina Davido, tumeona kina Wizkid, tumeona kina Asake, tumeona kina Burna Boy, tumeona kina Yemi Alade, na wasanii baadhi huko kutoka Marekani wameingia katika nominees katika tuzo hizo za Grammy. Issue ni kwamba wabongo tunajiuliza tunakwama wapi? Tunakwama wapi? Kati mziki mzuri tunafanya, nyimbo zinaenda mbali, watu wanakuwa wanapenda miziki yetu, wanatufuatia katika digital platform tofauti tofauti, ma Apple Music, ma wapi wapi. Lakini kwenye upande tu wa tuzo hizi za BET pamoja na Grammy imekuwa ni ngumu mno kuvuka huko. Kuna watu wakaanza kuhusanisha na kesi kubwa ambayo ilikuwa imemwandama au inamwandama mpaka sasa hivi ndugu yetu P Diddy huko Marekani, kwamba at least pengine P Diddy angekuwepo, maybe ile bond ya Diamond na P Diddy ingesababisha kunyakua au kuondoka na Grammy, kwa sababu ni msanii mkubwa sana from Marekani na amewasaidia watu wakubwa wengi, superstars ambao tunawaelewa, kina Chris Brown, kina Jason Derulo na wasanii wengine mbalimbali kutoka huko Marekani. Basi ni mtu ambaye aliwashika mkono na kuwafanya wajulikane zaidi, kwa sababu yeye ndo anaweza kusema ni baba wa music huko nchini Marekani, kina Justin Bieber na wasanii wengine wengi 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 ambao wanajua wewe wametoka mikononi mwa msanii huyo kutoka pale Marekani, ambaye kwa sasa anashikiliwa na kesi na anatarajiwa kusomewa kesi hiyo mpaka mwaka 2025 huko. Kwa hiyo Ni maneno tu ya wadau mbalimbali ambao wanafuatia mziki huu wa Bongo Flava na wamekuwa wakitoa komenti zao kuhusiana na swala hilo zima la msanii wetu pendwa huyu kutoka hapa nchini Tanzania na Afrika, kwa sababu ukizungumzia East Africa kwa upande fulani Diamond anazidi kuipeperusha bendera hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi kama sisi licha ya kukosa kuwa katika miongoni mwa watu ambao wako katika tuzo hizo za Grammy, basi tuendelee kumsupport kwa namna moja nyingine. One day inshallah tutapata kupass na kufika huko ambako msanii wetu na Tanzania tunawish apate kufika ili tutambulike kwa ukubwa zaidi, maana tuzo ya Grammy si kitoto. As you remember, Tyla from South Africa, Tyla Water naweza nikamuita hivyo. Yeye ni miongoni mwa msanii ambaye amefanya goma lake tracklist moja na kupata tuzo ya Grammy, na licha ya Grammy na tuzo zingine nyingi tu, na hiyo ilifanya izidi kumpaisha watu wasiokuwa wanamfahamu, mataifa ambao walikuwa wanamfahamu, lakini wakamfahamu kwamba ni binti mdogo kutoka South Africa anafanya mziki, na watu wakaanza kufuatia mziki wake, na sasa hivi yuko very old. What if ingekuwa kwa msanii wetu Diamond Platnumz, unadhani mziki wetu ungekuwa wapi kwa sasa? Wanakwambia katika Best African Music Performance kuna goma linaitwa Tomorrow ya Yemi Alade limeingia katika Best African Music Performance imeingia hiyo goma. Kuna MMS ya Asake and Wizkid, kuna Sensational Chris Brown featuring Davido and Lojay, kuna Haya ya Burna Boy, kuna Love Me JJ ya Tems. Then kuna Best Global Music Album, kuna goma la Rema humo, kuna wasanii wengi wengi tu kutoka huko huko wapi wanakoita West Africa, wamezidi kupeperusha vizuri kabisa bendera ya nchi yao juu ya hizo tuzo ambazo zinatarajiwa kufanyika mwezi Februari mwaka 2025. Tanzania ni kama mioyo yetu imesononeka, lakini all in all tunafanya mziki, tutakusanyika kama Afrika kuwasapoti hawa ambao wamepata nafasi ya kushiriki, kuwa miongoni mwa watu ambao watashiriki tuzo hizo za Grammy mwakani. And inshallah pia tuzo zikija Afrika is fine, kwa sababu wote ni wa Afrika. Umeona, licha ya kwamba kuna East, kuna West, kuna North, na kuna South. So all of us we are African. So tunapokuwa na community, basi mziki wa Afrika kwanza ukikua, ukifika mbali zaidi, basi hata hizi branch zingine nazungumzia hizi za Afrika, ndo kuna mashariki, kuna magharibi, kuna South mwa Afrika, pia kuna kaskazini mwa Afrika, tutapata kutambulika when mziki wa Afrika ukitambulika duniani. Yani achana na ma Davido, Burna Boy kwenda kujaza maarena huko wapi na wapi, hapana. Yani ukakaa katika ile top list, maybe ukikuta ya kina Beyonce, kina Chris Brown, kina nani na nani huko, basi katika top 3 ngoma zetu, mziki wetu ushikilie trending huko. Hapo ndipo mziki wa Afrika utakuwa umefika pahala fulani, na itatupa pia chance na sisi wengine ambao ni wa Afrika lakini tuko we are part of Africa, na sisi tupate kufika sehemu fulani, mziki wetu pia upate kufahamika. As you know, many people wanakuwa wanapenda lugha ya Kiswahili, wageni wakifika nchini kwetu wana wish kujifunza Kiswahili, so never give up, tupambane 2026 inshallah, au 2020 ngapi huko, tutabahatika kuwa miongoni mwa watu ambao watashiriki tuzo hizo za Grammy. Thank you for your time. Tukutane next time hapa hapa Fety Media.